Asante.
Ndio.
Kulingana na mahitaji yao, nitaanzia tu hapo hapo kama kawaida.
Ndio.
Kulingana na mahitaji yao, kuna wale ambao wanaweza ongea, wanaweza comprehend.
Ndio.
So cognitive ability yao iko a bit better. Na kuna wale ambao hawawezi kabisa, wako tu na hii ni kwa sababu ya the extent of damage kwa akili. So wale ambao kuna institutions established, for example kuna KISE hapa Kasarani, unapata wakienda hapo assessment watafanyiwa kulingana na cognitive ability yao, wanaweza kuwa graded, huyu anahitaji kufanyiwa kuanzia hapa, because most of the time even for us to know ni mtoto anahitaji nini in terms of ability ya kuongea, ability ya ku comprehend information.
Ndio. Ndio. Ndio.
Itabidi si kama kawaida mtoto tu mdogo, kwa sababu wanachukua muda mwingi, kuna kwa delayed milestone, wanachukua muda mwingi kuanza kurecognize vitu kama hizi. So conversation na ability ya kukumbuka na kila kitu ni changamoto kubwa.
Ndio.
Kama for example tumeona mwenzetu Magaga akiwa Kilifi Taita.
Kutoka kule Taita. Ndio.
So ni yeye kwa sababu alijulikana mapema, wazazi walichukua jukumu ya kumpeleka kwa mazoezi na hii yote akafanyiwa, ndio pasa unapata msomi kwa, na tena ni mtaalamu kwa hii maswala.
Ndio.
Anasaidia wengine na pia anatenga policies kusaidia watu kama yeye kwa sababu ashapitia hiyo changamoto.
Ndio.
So kuna established institution kama moja najua ni KISE. Na unapoenda pale na mtoto wako wanafanyiwa assessment. Wakishajua watakwambia anafaa afanyiwe hivi. Kama ni amedhoofika sana ama ile extent of damage niko so great na kuna severe CP, unapata ni vigumu sana. So wewe kama mzazi na caregiver unajua tu our aim of treatment ni ku make sure tu mtoto ako vizuri vizuri in terms of physical ability, whatever anaweza achieve, whatever the child can achieve, we aim at that.
Ndio.
So ability ya kufunza inalingana tu na extent of damage na how severe or mild it is. Anasema wale ambao wako na mild CP, it's easier kuwafunza. It's easier even to take them to any normal school kama watoto wengine.
Ndio.
Ni ile tu stigma pia inaweza kuja ikuwe tena iwa affect.
Iathiri masomo yao.
Na unapata sasa ni vigumu sana kwao kusocialize na watoto wengine because ile kuhamasisha community ama wanafunzi wengine, jukumu ambalo inafaa sisi kama wanaafya ama serikali kwa ujumla kuchukua ku make sure that na either kitengo chao muhimu kuwafahamisha wa community na pia wakuwe na maybe special schools zao. Kunazo kadhaa, lakini hawajachukua ile extent ya kuhamasisha community because stigma inashusha self esteem sana.
Ndio.
So ni vizuri sana kukuwa na ile established system ya mtoto yeyote ambaye ako na ugonjwa ama hii ugonjwa kama ulemavu wowote tu, ikuwe it's easier to be accepted in the community.
Ndio.
So ni changamoto hapa na pale, lakini inafaa zikuwe addressed. Yeah.
Asante sana. Deborah Kioko, kijana wako amefika, najua nilipatana nanyi mkiwa miaka 10 ama 12 hivi, na najua hivi sasa kwa sababu wakati huo nakumbuka akicheza pale na zile kale kagari, niko na hizo video, na hivi sasa najua ameanza kuingia katika maswala ya kusoma.
12.
Labda masomo yako vipi, ni kipi unafanya cha mno katika kumsaidia pia kupata elimu?
Kwanza nilianza na kumpeleka special school. Wakati nilimpeleka special school, Joseph alianza kurudi nyuma kwa sababu pale watoto wengi walikuwa hawawezi kuzungumza.
Ndio.
Kwa hivyo pia yeye akaanza kuwa na ile aka adapt kutotaka kujua kuzungumza na
Kuwa introvert.
kutumia mikono, vitu kama hizo.
Ndio.
Na nikafikiria nikaona hapana, ningependa kumpeleka mahali watoto wengine wako wale watoto ambao wako sawa, si in quotes, wako sawa in quotes, kwa sababu pia wangu wako sawa kwa kiwango chao.
Kwa kiwango chao. Ndio.
So hapo ndio pahali yuko sai, na nilimpeleka hapo kwa sababu nilikuwa nataka aweze kutengemana na wale watoto, aweze kukuwa na ile hamu ya kutaka kufanya jambo ama mambo ambao wale watoto wengine wanafanya. Kwa hivyo kwa saa hii ako shule ambao It's a regular school na hawana special unit, lakini watoto wa hiyo shule wanapenda Joseph sana.
Aha.
Akikosa kwenda shule wanauliza mwalimu ako wapi, napigiwa hata simu niulizwe kwa nini hajafika shuleni.
Ako wapi? Ndio.
Kwa hivyo ni ile hamu mimi kama mzazi kutaka kumpeleka shule.
Ndio.
Awezi akaandika, anaenda shule ili kujumuika na wale wengine, aweze akafanyishwa mtihani.
Ndio.
Lakini niko sawa kwa sababu kuna watu ambao wamekubali yeye na wanaishi na yeye kama mmoja wao.
Ndio.
Kuna watoto ambao hawako severe, pengine ulemavu wao unawaruhusu kuweza kusoma hata kutoka kwa hizi regular school.
Ndio.
Ningeweza kuhimiza wazazi waweze kupeleka watoto shule. Government schools ziko na kitengo cha special school ambao kuna walimu au walimu ndio hawatoshi, lakini ni vizuri huyo mtoto akienda hiyo shule kwa sababu yule mwalimu ataweza kujua huyu mtoto tunaweza mfunza vipi ili aweze kukua kama wale wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ninaweza kuhimiza tu wazazi wasiache watoto nyumbani, especially wale watoto ambao si severe, wapelekwe shule. Hapo wataweza kukua haraka na wataweza kujua mambo mengi kuliko vile akiwa kwa nyumba.
Ndio. Asante sana. Caleb, ndio tumeangazia maswala haya.